Yes, bwana, karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Kitu ambacho tunaenda kukizungumzia sasa hivi ni kuhusiana na picha ambazo zina trendi mitandaoni huko kuhusiana na Dulla Makabila. Bwana, mimi naitwa Janjizi, nipo na ndugu yangu Hope Tiger TZ.
Yes. Hope Tiger TZ, lakini pia tuko na Betha Mswaga.
Bravo.
Oye, sogea mbele ya mic bana. Unaongelea chumbani tena. Mrembo huyu hapa.
Mlimbwende kama mlimbwende.
Bwana, yes.
Janjizi, leo tuna jambo gani? Umesema kuhusiana na Makabila. Makabila vipi tena?
Bwana, kuhusiana na post ambayo ameiposti Dulla Makabila, mashabiki pamoja na watu wa karibu wamekuja kuzungumza kwa namna ambayo wao wameiona. Kwa sababu picha ambayo ipo ni kwamba alikuwa ameenda kuperform sehemu na ile itakuwa ni poster. So at the end of the day ni kwamba kitu ambacho amekifanya ni kwamba amevaa wigi.
Yes.
Tunajua bwana, wigi ni kwa ajili ya wadada na vitu vingine kama hivyo. So watu wameona kwamba vipi tena Dulla Makabila, mbona kama kuna namna fulani wimbo wake wapita huku, tungempeleka kwenye kundi ambalo yeye anafaa zaidi.
Yep.
Kwako mwanaume kuvaa wigi ni sawa?
Na kwangu sio sawa, hata kama ni kutafuta attention, sio labda kuna ngoma anatafuta, anataka kuitoa au labda anataka aongelewe, si dhani kama ni jambo zuri kabisa. Amezingua, labda tumuulize hapa Betha Mswaga.
Mtoto wa kike sasa wewe utoe maoni yako.
Imagine mwanaume wako unamuona amepiga picha amevaa wigi, wewe utachukuliaje jambo hilo?
Kwanza namfukuza. Afu kitu kingine, kwa upande mmoja au mwingine ni vizuri.
Sasa wewe chumvi sukari, wewe vizuri sio vizuri, chagua moja.
Unajua mambo ya kifashion. Kwangu mimi, mimi niko upande, yani niko two side.
Sasa kwa nini ulisema utamfukuza kama ni bwana wako?
Nitamfukuza. Kwangu mimi nitamfukuza.
Sasa kwa nini mwenzako?
Lakini kwa mtazamo mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni mambo ya kifashion hayo, Janjizi, ujue.
Yaani mwanaume avae tena wigi unasema ni fashion, huoni kama una promote?
Mimi nilichojaribu kumuelewa hapo zaidi kwamba amejaribu kuonyesha kwamba yani unajua kuna ma stage fulani hivi mbele mbele huko watu kama wanakuaga na nywele fulani hivi zilizorori hapa mbele. Sasa huyu alichojaribu kumaanisha pale ni kwamba yani kama mwanaume wake amdesign kama Mwarabu fulani hivi. Si unajua?
Mwarabu au sio?
Ndio maana akamtafutia kile kiwigi. Sema ni kipambe kile.
Kwa hiyo umekikubali.
Achana na wigi, kuna nani pia.
Hereni ujue tumeshazoea kukali maisha bwana. Tushazoea kuona mnavaa vipuli. Lakini sasa hivi ujue Zai amekaa chini katuliza kichwa ujue Janjizi. Mimi naona amependeza bwana.
Hamna kutuliza kichwa hapo. Hapo hamna kutuliza.
Tumpe maua yake Zai.
Wewe unataka hakuna.
Zai ni bonge la designer yani.
Yaani unajua mwisho wa siku tunajua kabisa kuna ubisho, alafu kuna zile kwamba kinyamwezi au sio? Kina Diamond, kina nani, watu tofauti tofauti ambao ni mastaa pia wanavaa hizo hereni. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba hereni alizovaa ni kwamba ni ndefu kabisa, mduara fulani hivi, yani inakuwa sio kweli.
Sasa Janjizi, unajua sio kila kitu muwe sawa. Diamond Diamond, alafu Dulla Makabila ni Dulla Makabila.
Kuona support alichofanya Dulla Makabila.
Mimi namsupport kwa 100%, lakini angekuwa kwangu mimi sasa yule wa ndani.
Sasa ndio wanatuharibia watoto hawa.
Huyu anatoka Marekani huyu, kwa udhamini kutoka Marekani. Lakini mimi napinga, yani Makabila angekuwa mtoto wangu ningemchapa, ningemchapa fimbo kabisa. Yani kitu ambacho anakifanya kwanza anaharibu yani jamii, kwa sababu kuna vijana wengi sana wanamtazama Makabila. Kwa hiyo kitu anachokifanya, kuna watu watakuja waige, wataanza kuvaa hizo hereni, kuna watu watavaa mawigi.
Kwani mimi nataka nijue hapo Janjizi kwamba yani amevalishwa hajavaa mwenyewe. Kwa lawama ziende kwa nani?
Sema sasa mwisho wa siku unajua yeye ni mwanaume ndani ya
Lawama ziende kwa nani? Kwa designer au kwa mvaaji?
lawama za kwanza mimi nampa mwanaume kwa sababu unapokuwa ndani ya nyumba tunasemaga kichwa cha nyumba, kichwa cha familia.
Mwanaume. Kichwa cha familia.
Si hivi ni kichwa cha nyumba, kichwa cha familia, kichwa cha familia.
Cha familia.
So at the end of the day ni kwamba wewe bado una maamuzi, hata kama unaona ni sahihi, labda mke wako amekushauri, lakini wewe kama mwanaume una nafasi.
Get you know kwamba unajua
Kiingereza kimetoka wapi tena?
mapenzi, unajua mambo yakisha taradadi. Unajua radha ya mapenzi Janjizi. Mimi nadhani ni mapenzi bwana.
Kwa radha
Baby mama, baby mama.
Hapo hapo Betha, unadhani kwamba Makabila amepangiwa kuvaa vile au ni yeye tu ameamua?
Of course niko hivyo kwa sababu tumeona pale kamtagi designer wake ni mke wake Zailisa.
kwa amepangiwa.
Yes, Zai ndo kamdesign baby baba wake.
Sasa inakuwaje chali yangu mwanaume yani afu hivyo yani.
Jamani, ni mapenzi alafu tutoke huko. Sasa hivi mambo ni kidigitali, you know. Yani sasa hivi tunatakiwa tujidrip yani kitofauti.
Ndio bobishi zenyewe tunazoziongelea hizo. At the end of the day vitu
Sio bobish Janjizi, mimi siwezi kuvaa vipuli yani kila siku watu washazoea kuona vipuli, washazoea kuona yani tunasuka nywele mbili kama Asake, kama Diamond Platnumz, lakini sasa hivi bwana tutoke huko.
Okay, tuachane na hiyo kwanza. Yaani tuzungumzie kwamba hapo ni yani amevaa ile wakati anaenda show sio ni nini, tuseme mtaani. Wewe una support avaa hivyo?
Kwa mtaani haiwezekani. Kwa sababu ujue pale alipotoka sio kwamba ndio yuko mtaani. Anaenda kuperform, anaenda kufanya show kubwa.
Afu
Lazima awe na muonekano kidogo yani kitofauti.
Akisimama pale ni dunia ijue yule pale Dulla Makabila.
Kwa hiyo kwa mfano yupo stejini ameenda kuperform nini afu akawa amevaa sidilia, yani ile sidilia sasa ni ila ni stejini.
Yeah. Ehe.
Sidilia yani amevaa ameweka sijui na vitu gani. Upi?
Ubunifu.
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 Kizazi kabisa.
Kizazi kabisa.
Ai, sio.
Lakini pia unajua kuna wasanii hapa Bongo yani wanatumia vitu kama hivyo, wanavaa nguo za kike, lakini wanakuwa hawazungumziwi vibaya. Tunaona mfano Joti anafanya hivyo lakini hazungumziwi vibaya. Lakini kuna wengine wakifanya hivyo mzee baba.
Kama nani?
Wapo kwa mfano yule dogo Dulvani akifanya hivyo, Makabila pia sio mara kwanza, kuna vitu nyingi yoga, kuna vitu vingi yoga anafanya. Wewe unahisi kwa nini Makabila yani amezungumziwa sana sana, lakini angevaa labda tuseme labda Joti asingezungumziwa?
Unadhani kwa nini Joti sio Dulla Makabila? Kwa sababu Joti tayari dunia inamtambua.
Kwa unataka kusema Dulla Makabila hawamtambui?
Kioo cha jamii kwenye category ya uchekeshaji. Unajua ni mchekeshaji. Ukiwa mchekeshaji lazima uje na vitu tofauti tofauti, yani watu wazidi kufurahia wewe kitu ambacho unakifanya. Sasa Dulla Makabila yeye ni msanii wa muziki wa bongo wa singeli.
Dulivani?
Dulvani yeye ni comedy. Umeelewa? Huyu anaimba, huyu anachekesha.
Na Joti?
Kwa vile hata kama yani Joti hata akisema kwamba aje amevaa sidiria kichwani au chupi kichwani, yani watu watacheka tu, watafurahia, wataona kawaida kaamua kuja na tofauti wa uchekeshaji.
Unyamwezi.
Lakini sasa mtu kama Dulla Makabila, Dulla Makabila lazima watu wataanza kumuongelea.
Yeah.
Kutokana kwanza na muziki anaofanya, umeona? Muziki fulani ni wa singeli, lakini mimi naona kama ni radha ile. Sio ule wa fujo, muziki fulani wa radha lakini ni singeli.
Yaani hapo
Okay, kama nimekuelewa vizuri ni kwamba yani umesupport kwamba Makabila amevaa hivyo, una support nini, lakini kwa mtaani, kijana mtaani hautaki iwe hivyo, ila umesupport kwa sababu ni Makabila ni msanii.
Msanii na wasanii kitu ambacho wanapenda ni kuonekana. Na kama hivi ku trend ni vioo vya jamii, lakini kuna vitu lazima tuangalie.
ndio vioo vya jamii lakini hapo.
Kama wewe Janjizi, yani eti kwa sababu Diamond kapanda pale ametoboa pua kwa sababu ni msanii, basi na wewe unaenda mtaani unatoboa pua. Hayo ni maisha tofauti. Haya ni maisha ya muziki, maisha ya usanii, alafu kuna maisha baada ya usanii. Kuna maisha baada ya kuperform pale.
Kwa nini maisha mazuri kwa ajili ya kurekebisha kizazi kinachokuja kisianzie kwa wasanii wenyewe? Kwa sababu at the end of the day unajua hata kina Dulla Makabila wana familia. Na hizo familia zao ni kwamba kuna siku watoto wanakuwa wanakuja nakutana na hizo picha, bwana faza yako unajua alikuwa anavaa wigi kipindi hicho. Yaani unajua kuna ile kitoto tu yani.
Okay, ngoja nikuulize kitu.
Unajua stories za kitoto inakuwa tofauti kidogo.
Ngoja mimi niulize kitu. Hivi kwa mfano unadhani ni kwa nini wasanii wakitaka kutoa ngoma zao huwa wanaanza na kiki?
Ni kitu ambacho kimetuharibu kwanza kabisa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu unajua kiki ni sehemu nzuri ambayo inaweza ikafanya muziki wako uende katika mazingira ambayo ni bora sana. Lakini kuna kitu inabidi tukubali. Unapojenga nyumba, kwanza msingi unapokuwa umepanda, alafu ukafika juu ukagundua kwamba umezingua, inabidi ubomoe uanze mwanzo. Lakini kama utaona inafaa utaendelea na msingi. At the end of the day itafika muda huo msingi utaubomoa au utafuta kwa umepata hasara mara mbili. Sasa ngoja nimalize kwanza. Lengo langu ni nini? Ni kwamba kama tunaweza kufanya muziki mzuri katika mazingira ambayo ni oji, inakuwa ni tofauti. Hizo kiki tungezitafutia namna za kuziweka, lakini zisiwe sehemu ya maisha. Yaani unajua sasa hivi wasanii wa Bongo, kila msanii sawa akitaka kufanya, yani kama amekaa muda mrefu, mfano mzuri huyo Dulla Makabila, tulikuwa na huyu mwingine wanaita Madii.
Madii alitangaza kwamba anaacha muziki lakini ameachia ngoma.
Madii anaacha muziki, lakini at the end of the day amekuja ameachia ngoma na maisha yanaendelea. Kuna watu walishafanya hapo wakasema bwana mimi nimekufa. Tunamkumbuka kama dogodogo yule Meja Kunta alishakufanya hivyo.
Yeah, major.
Kwa hiyo yani unaona ni mwendelezo wa matukio ambayo kila siku yanajitokeza kiasi kwamba hata ambao wanakuja huku watakuja katika mstari huu, alafu mwisho wa siku itakuwa ndo maisha.
Okay, Janjizi, mimi nimekuelewa, lakini kwa upande wako wewe Hopman, wewe unadhani ni kwa nini wasanii wanafanya kiki?
Yeah.
Of course game la muziki duniani liko hivyo, yani sio hao tu, hata ukiangalia kina Jay-Z, kina Beyonce, kina Lil Wayne wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na support, lakini unapofanya kiki, unapotafuta attention, angalia na maadili kidogo. Yani inaweza kuwa na faida kwako ukapata hivyo jina watu wakakuzungumzia, lakini angalia katika jamii unaweka kitu gani. Unajua Watanzania wengi, dunia nzima pia inaangalia katika watu ambao wana majina wasanii.
Wewe ni kioo cha jamii. Sasa narudi kwenye ile pointi yangu mara ya kwanza kwamba umeniuliza kwamba ni kwa nini yani wao ndio sio mfano wa kwanza wa kuigwa na watu ambao wanawatazama.
Yes, of course.
Zile kiki wanazozifanya sio kwamba ni kweli ndo maisha yao ambao wanayaishi kama wasanii. Yaani kuna maisha binafsi.
Lakini kuna mtu yuko
50 to 50.
Yaani
kijijini kule.
50 to 50.
kuna
Subiri, subiri. Kuna mtu yuko kijijini kule.
Tandahimba anasema kwamba oya haya haelewi sijui.
Hapo wewe chali, hiyo habari ya Tandahimba achana nayo. Tafuta Chibwankinyo huko Kigoma.
Kisa umezaliwa huko.
Nimesoma huko, sijazaliwa huko by the way, lakini ni sehemu ambayo naishi.
Umeona sasa kuna mtu ambaye yuko kijijini, yani akiona vile haelewi kwamba hii ni nini, yeye anaelewa ndo fashion ya mjini bana hii hapa. Mtu kama hivyo wa hivi unamsaidia vipi?
Sasa hapo inabidi tu change. Yaani tubadilike, yani tusipende kukalili maisha.
Umesikia?
Mimi kuna vitu vingi ambavyo vimetokea ni kiki. Tumeona kiki ya nani? Alikiba, na nani na Nifa.
Nifa.
Imesemekana kwamba wanatoka, lakini ile ilikuwa ni mbinu tu ya kutangaza mechi yao ile, kuipa hamasa hamasa. Waliamua kutoka kwa design hiyo. Kwa hiyo hata Dulla Makabila sio kwamba ndo maisha yake ambayo anaishi ndani, hapana.
Si tutajuaje sasa?
Ndio mnabidi mjue sasa kwamba yeye ni yale ni maisha tu ambayo ni ya usanii.
Hatuwezi kujua.
Umeelewa? Ni maisha ya kutafuta ugali. Msanii bila kiki, msanii bila kutoka kitofauti, bila kutrend, yani kuwa ni yani kuongelewa, hawezi kupata kula, atasahaulika.
Kuna point kaiongea Tiger hapo. Umesikia? Kuna point kaiongea Tiger ni kwamba kiki sio kwamba tunazikataza, lakini tunaangalia tunatoka na engo gani. Mbona kiki zipo nyingi? Yaani hiyo kiki alotoka nayo, kwa upande wake.
So kwa upande wako wewe unadhani ni kitu ambacho amefanya Dulla Makabila haujakubaliana nacho?
Sikubaliana nacho hata kidogo. Yaani
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni maadili, angalia maadili ya nchi. Unajua yule ni Mtanzania.
maadili ya nchi. Kama unakumbuka juzi Diamond Platnumz wakati ana perform Arusha, alikuwa mama alikuwepo. So at the end of the day mama pia alikuja akapiga kama ni announcement kwamba wasanii mnapofanya ngoma basi angalieni ngoma ambazo zina maadili. Na nadhani pia kitu ambacho kimefanya hivyo kwa sababu Mondi wakati ana perform alikuwa anapiga ngoma yeye angalii. Kashapiga kantongoze pale, kapiga ile, yani unajua yale magoma yote ya kuruka kiasi kwamba yani hata kama ni wewe upo nyumbani, yani umekaa pale sebleni hivi, upo na baba upo na mama, alafu inapigwa kantongoze. Kuna namna fulani tu hivi unaanza yani yani unajua sijui ile ameloa tuseme Harmonize, upo na father upo na mother pale sebleni, unaangalia vitu kama hivyo.
Lazima unyanyuke ujifanye kama unaenda kutafuta kazi jikoni.
Kwa unaona kabisa maadili ni sehemu ambayo inabidi tu yazingatie na sehemu zile fresh.
Mimi kwa upande wangu siko, yani sio kwamba nampinga Zai kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua yule ni kajaribu kwa upande wake. Pale ndo ameishia kumdesign mume wake, yani kuwa na muonekano wa kitofauti. Na kila mtu ameshangaa. Niliona baadhi ya comments za watu pale kwamba akiwemo Baba P Lish Mitindo akaja ku comment pale kwamba ameanza kukuvalisha hadi mawigi.
Yeah, of course unaona sasa comment kama hiyo.
Hivi kwa nini Watanzania tuna hizo mindset kwamba yani mtu akitoka hivi basi mwanamke hapa asilimia hii, yani kama ndo anamuendesha?
That is like hivyo.
Ya, mwanamke ana kubwa sana katika muonekano wa mwanaume. Ukitoka umevaa ovyo, mke wako akwambia bana hivi umezingua, lazima ubadilishe. Kwa hiyo naamini kwamba designer wake ni yule na amemtagi pale. Kwa hiyo, yani wewe utakavyobadilika, yani kidogo wanaume huwaga hatuna influence kubwa kwenye mavazi ya mwanamke, lakini wanawake wana influence kubwa sana kwenye mavazi yetu.
Okay, akaja hapo baby mama wako akakwambia bwana Hopman, mimi nataka kesho ukienda ofisini uwe na muonekano tofauti.
Yeah, nakubali.
Chagulia mavazi yale, yani kama vile ambavyo anaonekana Dulla.
No, hapo nitakataa.
Wewe, yani Unyamwezi kwenye issue gani?
Unyamwezi. Unyamwezi huo.
Unyamwezi kwenye vitu vya kiniaje kama hivyo?
Of course ni kitu cha unyamwezi guys.
Lazima uangalie.
We have to change now.
Yaani unyamwezi kuvaa wigi, kuvaa na miereni ni aje ile?
Kubadilika. Ni ndio, ni fashion.
Okay, Janjizi, mjadala umekuwa mpana sana of course, lakini to conclude hii issue.
Achalie. Kitu ambacho mimi nataka kuambia tu labda wasikilizaji pia wa Manara TV hapa ni kwamba wao pia wana nafasi ambao watatoa komenti zao kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Dulla Makabila. Je, amefanya sahihi au amezingua? Na kama kazingua au amefanya sahihi, kwa nini? Kutokana na yeye ambavyo anakiona. Kitu ambacho pia nawasisitizia tu ni kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Manara TV, subscribe, lakini pia pita Instagram pale kwa Manara TV underscore to follow, kisha turn on post notification kwa ajili ya kupata kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa burudani, michezo, siasa, yani kila engo tunagusa, au sio bwana? What up?
Yep.
Mimi naitwa Janjizi, nilikuwa na wenzangu hapa Tiger TZ pamoja na The Real Method International
Yes.
International presenter, so same day, same time like this.
Presenter. Wow.
Yes, so Tiger.